Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الطالبات حفظكن الله، فهذه سلسلة من المحاضرات العلمية المنهجية المختصة بالنساء، وهي تحت عنوان المخالفات الشرعية التي تقع فيها النساء، نلقيها على الطالبات في معهد شيخ الإسلام ابن تيمية للحلقات العلمية قسم البنات. Enyi wanafunzi wetu, enyi mabinti wa Kiislamu, baada ya utangulizi huo wa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia na kumsalimu Mtume alayhi salatu wassalam, tumekutana fi hadha al-asr, asr يوم الأحد, hii ni alasiri ya siku ya Jumapili ya tarehe 17 Rabiu Thani mwaka 1438 Hijiria. Majlisi yetu hii au kikao chetu hichi kinahusu mfululizo wa mihadhara ya kiilmu insha Allah ya kimanhaj ambayo imehusishwa kwa wanawake, na mihadhara hii itaendeshwa au itakuwa na unwan au mada yake ni almukhalafatu shar'iyya allati taka'u fiha an-nisa, mikhalafa ya kisheria ambayo wanaingia wanawake, makosa ya kisheria ambayo wanayafanya wanawake. Hii ndiyo unwani ya mada yetu ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kwa masiku kadhaa.
Ni mihadhara mirefu kidogo. Mihadhara hii tumeihusisha kuwa ni maalumu kwa wanafunzi wetu wa kike wa chuo chetu hichi Ma'hadu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, kitengo cha wanawake. Tayeb, sasa kabla sijaingia rasmi fi lubi almuhadhara, kwenye kiini cha muhadhara wetu, ningependa kutoa utangulizi ambao utatuweka sawa katika muhadhara huu. Utangulizi wenyewe utakuwa ni kama swali ambalo linasema: ma hiya al-asbabu alhamilatu ala wad'i hadha albarnamij fi hadha alwaqt, ni zipi sababu ambazo zimepelekea kuweka barnamiji hii katika wakati huu? Kwa nini sisi tumeamua kuifanya mihadhara hii wakati huu? Je, kuna sababu zozote ambazo zimetusukuma sisi kuyafanya haya? Kuna sababu zozote ambazo zimetusukuma kuyafanya haya? Kwa hakika jawabu la swali hili, ziko sababu kadhaa ambazo zimetupelekea kuandaa mihadhara hii, lakini moja ya sababu hizo, hajatu nnasi ila mithli hadhihi almawa'idh la siyama an-nisa fi hadha az-zaman lamma kathurat 'inda kathirin minhun المخالفات الشرعية بسبب البعد عن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والجهل بأحكام الدين واتباع الهوى والشيطان. Tusema sababu ya kwanza ni haja waliokuwa nayo watu Waislamu kwa ujumla ya kuhitajia mfano wa mawaidha haya, hasa hasa wanawake kwenye zama zetu, wanawake wakati huu wa leo, pale ambapo ilipokithiri kwa wanawake wengi mikhalafa ya kisheria, imekuwa wanawake wengi wanakosea sana katika dini na makosa mengi ya kisheria yanatokea kwao. Nikisema haya sisemi kwamba wanaume hawakosei, isipokuwa kuwa muhadhara huu ni maalum kwa ajili ya wanawake. Tutayahusisha zaidi yale ambayo yanafanywa na wanawake katika makosa. Kwa hivyo kumekithiri kwa wanawake wengi kuingia katika makosa ya kisheria kwa sababu ya kuwa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni kwa sababu ya ujinga wa kutokufahamu ahkamu za dini na mara nyingine kufuata matamanio ya nafsi na ushawishi mbaya wa sheitani. Zote hizi ni asbab ambazo zimechochea wanawake wengi wakajikuta wakiyafanya makosa kwenye dini kwa kuwa wako mbali na dini, wameutupa Uislamu. Tunasema hii ni kwa asilimia kubwa, si wote. Kwa hivyo hali halisi inahitajia sisi kufanya mihadhara kama hii na madarasa kama haya kwa wingi, kwa ajili ya kukumbushana, kufundishana na watu kuzinduana, bali kuonyana na watu kukanyana kwa makosa mbalimbali ambayo yanafanywa yaliyokatazwa na Uislamu. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine, iqamatu lhujjati alayhin waltimasu al'udhr inda Allah subhanahu wa ta'ala biiblaghi shari'atihi ala ibadihi. Sababu ya pili ambayo imetufanya tuzungumze muhadhara huu ni kusimamisha hujja kwa wanawake wa Kiislamu. Tunataka tuwasimamishie hujja ili asipatikane mmoja wao akisema nilikuwa sijui kama hili ni kosa, sijafikiwa na ilmu mimi, Mimi sijasikia habari hizo. Tunaiziba mianya hii ya kutoa visingizio hivi wakati mtu anafanya makosa kwenye dini. Kwa hiyo tunasimamisha hujja kwa wanawake. Kadhalika sisi wenyewe tunatafuta udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifikisha sheria yake kwa waja wake. Yani tunatoa dhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha sisi kwa yale machache ambayo tunayajua. Kwa hiyo tunayazungumza kabisa ili tutoe dhima yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, wa idh qalat ummatun lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Nakumbuka waliposema watu, kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao Allah ni mwenye kuwaangamiza watu hao au ni mwenye kuwaadhibu adhabu kali? Yani kuna watu waliwalaumu wale waonyaji, watoaji mawaidha, kwamba kwa nini nyinyi mwajitesa kuwapa mawaidha watu ambao Allah atawaangamiza hivi karibuni na atawaadhibu adhabu kali kwa sababu ya madhambi yao. Wale watu wema ambao walikuwa wakifanya mauidha na kuonya wakajibu wakisema, sisi tunatafuta udhuru, tutafuta udhuru kwa Mola wenu, na huenda hawa waovu wakarudi nyuma wakaacha maovu yao. Kwa hivyo nasaha au ukumbusho au mauidha, ukiachilia mbali mtu anayepewa mawaidha au nasaha anaweza akabadilika, akaacha tabia mbaya akafuata tabia nzuri, akaacha shirki akafuata tauhid, akaacha bid'a akafuata sunna, akabadilika mtu katika maadili yake, akazikwepa tabia mbaya mbaya akafuata tabia nzuri. Ukiacha hayo, pia kutoa nasaha ni kuondosha dhima, lile jukumu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Hii ni sababu ya tatu, sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ya kufanya muhadhara huu au mihadhara hii, tashji'uhunna ala almubadarati bitawbati ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi almukhalafat, ni kuwahamasisha wanawake na kufanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya makosa ambayo tutayataja, ambayo wanawake wengi wanayafanya. Kwa sisi tunawahamasisha na kuwahimiza wanawake kufanya haraka haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa kama hayo, ikiwa mtu atajipata yuko na makosa hayo tukianza kuyataja. Kwa nini? Fa inna baba taubati min kulli dhanbin la yazalu maftuhan, kwa sababu mlango wa tauba kwa kila dhambi ambalo mwanadamu alifanya maadamu uko hai, basi mlango wa kutubia dhambi lolote ambalo wewe umelifanya bado uko wazi. Walan yughlaqa hadha albabu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, na kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu mlango huu wa tauba hautafungwa mpaka jua lichomoze upande wa magharibi, na hii ni alama kubwa kabisa ya kusimama kiyama. Na hapo tena matendo ya watu hayakubaliwi, na kama ni tauba basi tauba yako itarejeshwa, hutakubaliwa wakati jua likichomoza upande wa magharibi, yani kule ambako linazamia. Ukiona lachomozea kule, basi fahamu hapo tauba haikubaliki tena. Wallahu subhanahu wa ta'ala qad da'a ibadahu ila at-taubati ilayhi fi ghairi mawdhi'in min kitabihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waja wake kutubia kwake katika sehemu isiyokuwa moja kwenye Qur'ani. Kuna aya nyingi tu za Qur'ani zikiwalingania waumini wote kwa ujumla wake, kwa waume, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makosa yao wanayoyafanya. Hii ni kuonyesha kwamba Allah anawapenda waja wake wanaotubia pale ambapo wanakosea. Mfano katika aya hizo ni surati Zumar. Allah anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema Muhammad, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao, yani kwa kuzitia katika madhambi mbalimbali. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ni utangulizi mfupi, ayatuha al-akhawat, enyi wanawake wa Kiislamu, ayatuha talibat, enyi wanafunzi wetu wa kike. Ni utangulizi huu kubainisha sababu za kuweka mihadhara hii. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, sasa nitaingia katika kiini cha maudhui yetu. Kama nilivyosema, mihadhara yetu itakuwa ni ya mfululizo, itakuwa ni mirefu, na nadhani mmetangaziwa barnamij, ratiba yetu itavyokuwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa unwanu almuhadarat almukhalafat alshar'iyya allati taka'u fiha an-nisa, mikhalafa ya kisheria ambayo wanaingia wanawake. Tayib, tunaanza na mukhalafa wa kwanza katika mambo ambayo wametihaniwa nayo wanawake wengi, hata wale ambao wanajinasibisha na Uislamu, ni hili ambalo nitalitaja: aldhahabu ila as-sahrati walkuhan walarrafin. Ni suala la watu kwenda kwa wachawi na makuhani na maarraf. Hili jambo ni tatizo kubwa sana katika jamii ya leo. Wanawake wengi wanasifika kwa ushirikina. Ushirikina ndiyo kimbilio la watu wengi wasiokuwa na dini, lakini katika hili wenye kuongoza ni wanawake. Wanawake wanapenda sana waganga wa kienyeji, na waona kwamba mambo yao hayawezi yakanyooka ila kwa ushirikina. Hawezi akakaa na mumewe kwa salama mpaka akaroge kwanza, akamroge mume kwanza, ndio atakaa naye kwa salama. Biashara zake hazitokwenda mpaka waganga. Hatopendeza akipiga shedo zake watu wamuone mpaka mganga. Mambo mengi mengine ya kipuuzi, aona kwamba hakuna jambo lake litakwenda ila kwa mganga. Jambo hili wamekuwa nalo sana wanawake wengi. Adhahabu ila sahara, kwenda kwa wachawi, walkuhan, na makuhani, walarrafin. Man humu sahara? Nani wachawi? Kabla sijaendelea, as-saharatu ni jamu ya sahir, wachawi. As-sahara ni wachawi, ni wingi wa mchawi. Wa huwa alladhi ya'malu sihr, mchawi ni yule ambaye anafanya uchawi. Kwa ufupi tu, asihru maana yake kama wanavyosema ulama wetu, uqadun wa ruqa wa talasim wa adwiyatun yatawassalu biha as-sahiru fatuathiru ala badani al-mashhuri wa aqlihi wa qalbihi wa minhu as-sarf wal 'atf. Hiyo ndio maana ya sihri kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu. Wanawachuoni wanasema asihru, uchawi, maana yake uqadun ni vifundo vinavyofungwa, wa ruqa na visomo vya ajabu ajabu, wa talasim na matalasimu, hizi ni aina za hirizi, wa adwiyatun na dawa, yatawassalu biha sahir, anatumia vitu hivi mchawi katika uchawi wake, fatuathiru ala badani almashhur, kwa kupitia vitu hivi vinaathir mwili wa yule ambaye amefanywa uchawi, wa aklihi, na mara nyingine anaathirika mpaka akili yake, mtu akapata maradhi ya akili, kumbe hakuna lolote, maskini, kumbe amefanyiwa sihir, kafanyiwa uchawi. Kadhalika akaathirika mtu moyo wake kwa sababu ya sihir. Wa minhu as-sarf wal 'atf, pia ni katika mambo ya kichawi swala zima la kufanya as-sarf wal 'atf. Nini maana ya as-sarf wal 'atf? As-sarf ni kumgeuza mtu, kwa maana kumgeuza mpenzi asimpende mpenzi wake. Hii ni as-sarf. Mfano, mke akafanya sihiri kwa Mtu fulani asimpende mumewe, kadhalika mwanaume akamfanyia sihiri mwanamke asimpende mume wake. Hii ni asarf. Kadhalika al-atf. Al-atfu ni kumfanya mtu akupende zaidi. Waswahili huku wakiita limbwata, ndio al-atfu hiyo. Mtu anafanya jambo mumewe ampende, au mume anafanyiwa jambo na mke wake ampenda mke huyo ajabu, ako kama mbuzi, amkokota anapotaka, kwa katika lolote analotaka yeye, ni baya ni zuri, la halali la haramu, huyo mume atafanya. Utasikia Waswahili wasema tayari ashapewa limbwata huyu, kwa mwanamke huyu hasemi chochote. Haya ni mambo ya sarfu wala atfu. Na wengine wanawafanya wachukie familia zao. Mtu atafanyiwa sihir akamchukia mumewe, hampendi, akimwona muona na sura mbaya. Mumewe akiingia nyumbani anaona anuka vibaya. Wako wanawake hao maskini, kumbe ni sihir. Mumewe akiingia ndani anaanza kudeki na kupuliza mapafumu, asema kuna harufu mbaya huko ndani imeingia, harufu kama ya mavi imeingia huko ndani. Haya mambo yapo yafanyika. Akawa hampendi, walikuwa na ndoa ya amani, anamchukia, vurugu, nipe talaka, utaki nitafanya khulu. Mtu ashangaa, huyu mke wangu tulikuwa tunaishi naye vizuri, sijamkosea chochote, mbona afanya haya? Kumbe wamefanyiwa sihir. Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza kuelezea sihir. Walkuhan, makuhani kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu ni wale wapiga ramli kwa ufupi, ambao wanadai kwamba wanajua mambo ya ghaibu. Anaweza akajua mambo atakayotokea baadaye, akatoa utabiri kwa mwaka huu patakuwa na kadha, patakuwa na hiki, kwa kutumia ramli. Na ramli zina aina nyingi, kuna ramli za aina nyingi. Pana watu wanatumia kuchora ardhini, wengine wanatumia kuangalia kwenye viganja wakapiga ramli, wengine wanatumia vikombe vya maji na mambo mengi ya ajabu ajabu. Almuhim, wapiga ramli aweza kukutabiria kila kitu wewe, hata kama kuna kitu kimepotea ukienda kwake atakwambia. Ana uwezo wa kujua kitu kilichopotea wapi kipo kutumia mashaitani. Na mara nyingi hawa ni waongo, mara nyingi ni waongo, na zile habari ambazo anazipatia basi amezisikia kwa mashaitani ambao wanaiba habari za mbinguni, malaika wakizungumza. Hawa ni makuhani wapiga ramli. Kadhalika al-arrafun, maarrafu ni hawa hao, ni miongoni mwa makuhani. Hawa wanatumia, wanajitia kwamba wanajua ghaib kwa kuangalia baadhi ya vitu, baadhi ya alama. Aweza akaona mnyama fulani amepita hivi, akwambia waona huyu ndege aliyopita hapa patokea msiba mkubwa sana. Huyu ndege haonekani ila isipokuwa pana msiba. Waona hii sauti ya huyu mnyama, patatokea sherehe fulani. Yani anatumia baadhi ya vitu vinavyoonekana kubashiri mambo ya ghaibu. Na nyinyi mnafahamu wanawake wa kiimani wa Kiislamu kwamba hajui ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio ametafarrad na ilmu ya nini? Na ilmu ya ghaib. Idhan, jambo la kwanza ambalo wanawake wengi hulifanya, mimi nimejaribu kuelezea hayo, ni adhahabu ila as-saharati wal-kuhan wal-arrafin indama tusabu ihdahunna bimarad au ain au hasad, wa hadha min al-kaba'ir al-mubiqat wa hadha haramun. Ni wanawake kwenda kwa wachawi, makuhani, wapiga ramli pale ambapo mwanamke anasibiwa ima na maradhi au akapata kijicho, mtu akamtazama kwa kijicho kibaya kikamdhuru, au akapata hasad, ikawa mtu anaumwa kwa maradhi ya kijicho au hasad, basi haraka haraka anakwenda kwa watu hawa. Jambo hili dada zangu katika imani ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, ni jambo la haram. Bali watasdiquhum kufrun, bali kuwasadikisha wachawi na makuhani wapiga ramli, ukawasadikisha na kuona kwamba habari zao ni za kweli na yale wanayotabiria ni ya sawa, na ukawa na waamini, jambo hili ni ukafiri. Na haya yamethibiti wazi wazi inda al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi al-Musnad, hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume alayhi salatu wasalam asema yoyote atakayemwendea kuhani au atakayemwendea arraf, mwenye kutumia kuangalia baadhi ya mambo akitabiri mambo ya ghaib, mtu akiwaendea watu hawa fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha huyo kuhani kwa anayoyasema, Mtume asema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa mtu huyo amekufuru kile kilichoteremshwa kwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ni pale ambapo mtu atakwenda kwa hawa wachawi wapiga ramli makuhani hawa, alafu akasadikisha yale ambayo anayasema. Una nini wewe? Sasa mimi nina kadha, mimi ninaumwa, najisikia kadha, au mimi nimeshushwa cheo, mimi juzi tu nilipanda cheo lakini sina cheo tena. Akaambia basi wewe umefanyiwa kadha kadha kadha. Na mara nyingi hudanganya hawa makuhani na wakugombanisha watu. Mtu akagombanishwa na mzazi wake na majirani zake, aambiwa mjua mwanamke fulani mnene hivi, mfupi mfupi, huyo ndiye anayekudhuru. Sasa kwenye mtaa hapakosi mwanamke mnene mfupi, mwanamke mnene mfupi atakuwepo tu, ukamdhania pengine ni jirani yako, pengine ni mzazi wako. Ukisadikisha yale ambayo anayasema kuhani, umekufuru. Lakini wa amma idha kana alladhi yadhhabu ilayhim ghayra musaddiqin lahum biannahum ya'lamuna al-ghaib walakinahu yadhhabu litajriba wa nahwiha fa innahu la yakfur. Wanasema maulama wetu, lakini ikiwa huyu mwenye kwenda kwa makuhani au wachawi anaenda kwao lakini hasadikishi kile ambacho wanakisema kwamba wao wanajua ghaibu na kwa jambo hili yeye halikubali, isipokuwa anakwenda tu kwa sababu ya anaona kwamba hawa wana uzoefu, ni matabibu hawa wanajua kutibu, ama suala la kujua ghaibu anakuwa yeye hakubali, basi mtu huyu hatakufuru, lakini ana adhabu kali naye pia kule kwenda tu, hata kama hawasadikishi, adhabu yake ni kutokubaliwa swala siku 40. Imekuja katika baadhi ya riwayat ni usiku 40 hatakubaliwa swala. Na hadithi hiyo ameitaja baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwa hadithun sahihun rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbalu minhu salatu 40 layla, yeyote atakayemwendea mpiga ramli akamuuliza chochote, kauliza tu, asema Mtume alayhi salatu wasalam, hatokubaliwa yeye swala siku 40. Hatakubaliwa swala zake, aswali lakini swala hazikubaliwi, hapewi ujira wa kuswali kwa sababu ya ubaya walichokifanya. Idhan, jambo la kwanza katika mambo ya kimakosa ambayo wanawake wengi wanayafanya leo, hata wale ambao wanajinasibisha na Uislamu, ni suala hili. Ama wanawake wa kikafiri, takallamu wala haraj, makafiri kwao hili ni kama imekuwa dini sasa. Lakini twasema hata katika Waislamu wako wengi sana mambo yao hayendi ila kwa waganga. Hili ni jambo baya, jambo la ukafiri hili la mtoa mtu katika Uislamu, na mnafahamu nyinyi mafikio ya makafiri. Ukiukosa Uislamu ukafa katika kufuru, mafikio yake ni motoni milele. Kwa hiyo ni jambo baya kabisa. Hakuna dhambi kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasiwa kama shirki na ukafiri. Kwa hiyo chunga hili jambo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo lingine ambalo wanawake walifanya ni katika makosa vile vile, al-iktharu min ziyarati al-quburi wa taraddudi alaiha, kukithirisha kuyazuru makaburi na kuregelea regelea kwenda makaburini. Pana wanawake wanapenda sana mambo haya, wenyewe wamejiwekea uradi wao, kila wiki atakwenda zake makaburini, hii makaburi za makaburi ya baba yake au jamaa zake au babu zake, lazima aende. Wengine kila mwezi, wengine kila mwaka. Ikawa mara kwa mara ni watu wa kuyazuru makaburi na hawabanduki huko.
Jambo hili halikubaliki kwa sheria ya Kiislamu, kukithirisha, nielewe vizuri, kukithirisha kuyazuru makaburi na kwenda mara kwa mara, jambo hili limekatazwa hasa hasa kwa wanawake, lianna dhalika qad yufdhi bihinna ila mukhalafati sharia, kwa sababu jambo hili la kukithirisha wanawake kwenda kuyazuru makaburi na kurejelea ziara hizo kila mara linaweza likapelekea kukhalif sharia, min mithli siyahi watabarruj watikhadhi alquburi majalis linnuzha. Katika makosa mfano kupiga makelele, wakifika pale wakaanza kupiga makelele, pengine wakajitupa tupa chini mpaka wakavuka nguo zao, au wakayageuza makaburi ni sehemu ya picnic, ni sehemu ya nuzha. Mtu akiwa na stress zake, sehemu ya kwenda kuzitoa makaburini. Mwenda wapi nyinyi? Twenda hapo maziarani kidogo kukaa. Kafanya kama kijiweni kule makaburini. Akisikia hamu ya umbea, wenda makaburini kule, wakazungumza maneno yao. Kwenye baadhi ya miji mambo haya yapo, watu kukithirisha kwenda maziarani kila wakati. Jambo hili limekatazwa kwa wanawake kwa sababu lina madhara makubwa, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyokuja kwenye Sunan Tirmidhi, kadhalika Sunan Ibn Majah na wengineo, imekuja riwaya sahiha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, imekuja anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zawarati alqubur, na kwenye baadhi ya riwaya imekuja zairati alqubur. Amewalaani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi lafdhin la'ana Allah, na kwenye tamko lingine amewalaani Allah subhanahu wa ta'ala zawarati alqubur, wanawake wenye kuzuru mno makaburi, hawabanduki makaburini, kila uchao wako makaburini, hawa wamelaaniwa. Yaqul al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, اللعن المذكور في الحديث إنما هو للمكثرات من الزيارة لما تقتضيه الصيغة من المبالغة، ولعل السبب ما يفضي إليه ذلك من تضييع حق الزوج والتبرج وما ينشأ من الصياح ونحو ذلك. وقد يقال إذا أمن جميع ذلك فلا مانع من الإذن لهن، لأن تذكرة الموت يحتاج إليه الرجال والنساء. الإمام القرطبي رحمه الله تعالى وقد نشرهش حديثه لعن الله زوارات القبور، أو لعن الله سبحانه وتعالى wanawake wenye kuzuru mno makaburi. Asema laana iliyotaja hapa katika hadithi ni kwa wale ambao wanakithirisha ziara hizo, wanakwenda sana makaburini. Na maana hii imekuja kwa kile ambacho tamko limepelekea katika mubalagha. Mtume alayhi salam ametumia tamko la kusisitiza, la kuzidisha, zawarat, wenye kuzuru mno. Anasema Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala, na huenda sababu ya Mtume kusema hayo au sababu ya hii laana ni kwa yale ambayo yanapatikana kwa jambo kama hili, ikiwemo kupoteza haki za mume ukienda makaburini, na huenda kuna mambo ya wajibu ya mumeo usiyafanye nyumbani, au kama hivyo kulia na kujitupa ukavuka nguo ukabakia uchi, na mambo mengine kupiga makelele kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao wanawake. Wanawake kimaumbile ni watu ambao wana subira ndogo, ni wadhaifu, hawana uvumilivu katika majanga na misukosuko, na ndio maana kwenye msiba wanalia sana sana na kuzungumza maneno ya kuonyesha kwamba hawajaridhika. Wanafanya hayo wanawake. Idhan anasema Qurtubi, kwa sababu ya mambo kama hayo wakakatazwa, lakini pale ambapo pataaminiwa kwamba haya yote hayawezi kupatikana, mwanamke anaweza akaenda baadhi ya wakati kufanya ziara ya makaburini, akawa hawezi kupiga makelele akajizuia. Basi ikiwa baadhi ya wakati na mafsada yote haya yakiaminika kwamba hayatotokea, wanawake wataruhusiwa kwenda makaburini, kwa sababu ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, kuntu Nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Mtume anasema mimi nilikuwa nimewazuilia nyinyi na kuyazuru makaburi, sasa nendeni mkayazuru, kwa maana ruhusa, kwani hayo makaburi yanawakumbusha akhira. Na ukumbusho wa akhira, kukumbuka mauti, ni jambo ambalo linahitajia mwanamke na mwanaume. Lakini tunachokizungumza hapa ni kukithirisha ziara ya makaburi, jambo lisilofaa. Jambo la tatu katika makosa ambayo wanayafanya wanawake wengi, ibtida'u al-kafirati bisalami wa tabadul al-mawadda ma'ahun. Na jambo hili lafanywa sana, ni kuanza wanawake wa kikafiri kwa salamu, kuanza kuwasalimia wanawake wasiokuwa Waislamu, bali na kubadilishana mapenzi pamoja na wanawake hao wa kikafiri. Ikawa wewe wanawake wa kikafiri, wa kinasara, wa Kiyahudi, wanawake wa kishirikina ndio mashoga zako. Mwenyewe wajieleza, yule shoga yangu kipenzi, mwandani wangu yule bwana, akiangaliwa si Muislamu, kafiri. Jambo hili ni katika makosa. Hutakiwi kumfanya asiyekuwa Muislamu ni kipenzi chako. Na hili jambo si kwa wanawake peke yake, hata wanaume tumekatazwa sisi na Uislamu kuwafanya wasiokuwa Waislamu ni vipenzi wetu wa ndani, watu wetu wa karibu. Yaani zile siri zako za ndani kabisa yeye azijua. Pana watu wako hivyo, siri zake za ndani kabisa. Pana mwanamke jirani yake au mfanyakazi mwenzake mwenyewe anafanya naye kazi ofisi moja au kiwanda kimoja, ndio kila kitu amwambia, na yeye si Muislamu. Jambo hili halifai, ni katika mambo mabaya kabisa. Na hili jambo wanalifanya wanawake wengi wa Kiislamu, wameshindwa kutambua ile haki ya Uislamu kwao au juu yao. Hawa makafiri wana mipaka, na lazima kwenye moyo wako uwe una chuki dhidi ya makafiri, kwa sababu wao wameacha imani. Makafiri wameiacha imani ya kweli, wameacha kumkubalia Allah subhanahu wa ta'ala, wameacha kumkubalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hata aweje, awe mpole, mkarimu, sijui azungumza vizuri yule dada, nakwambia hata kama maadamu si Muislamu, hutakiwi kumpenda mapenzi ya ndani. Na ukiyasoma mafundisho ya Qur'an utayaona hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira alladhi rawahu Imam Muslim anasema, la tabda'u al-yahuda wan-nasara bisalam, msiwaanze Mayahudi na Manasara kwa kuwasalimia. Wa idha laqitum ahadahum fi at-tariq fadtarruhu ila adyaqihi. Sikiliza maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa idha laqitum ahadahum fi at-tariq, na imekuja fi tariqin, na pale ambapo mtakutana na mmoja wao katika njia, basi fadtarruhu ila adyaqihi, basi mlazimisheni kule inakobana njia, mbaneni kule kwenye njia. Ina maana ukiwa unatembea barabarani ikawa kuna anayekuja kule si Muislamu, watakiwa umbane kwenye njia. Yaani mathalan ikiwa njia ni nyembamba, hamwezi mkapishana, ni lazima mmoja aende vichakani, basi vichakani atakiwa aende yeye, yeye ndo akakanyage vikwata huko, si wewe kumuogopa umpishe. Maneno haya aliyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha kwamba suala la mapenzi sisi na makafiri halipo. Lakini sikilizeni mnielewe, mambo haya wanayazungumza wanawachuoni yanaendana na mazingira. Kuna baadhi ya ahkamu huwezi ukazifanyia kazi moja kwa moja katika nchi ambazo hazihukumu Kiislamu. Mfano suala hili la kumbana mtu kwenye njia, katika serikali ambayo sisi tunaishi chini yake kama za nchi hii, hazina utawala wa dini, bali hazitaki dini kabisa, na hasa Uislamu wanauchukia. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukasema umbane mtu barabarani ukamgusa mathalan, au akateleza, Akienda kushtaki polisi, una kesi ya kujibu. Kwa hiyo katika nchi kama hizi wanawachuoni wanatuambia hukumu hizi tuziache, tufanye subira, tusitekeleze haya. Kwa kuwa kuyatekeleza haya ni kukhalifu sheria, ni kuyatekeleza haya ni kujitafutia madhara makubwa kwenye nafsi yako. Lakini pale ambapo Uislamu utakuwa una nguvu, kwa maana pengine dola iliyopo ni ya Kiislamu, basi haya Waislamu wanayatekeleza. Kwa hiyo jambo hili nimesema niligusie, usije ukatoka hapa sasa ukikutana njiani na wanawake hao wamenyana nao. Hapana, katika nchi hizi wanawachuoni wanatuzuia kwa sababu ya mazingira yalivyo. Sisi hatuna uwezo wa kuyafanya haya kwa sababu tuna udhaifu. Kwa hiyo tutayafanya yale ambayo yanawezekana na hatajiepusha nayo. Lakini lengo la kulitaja hili hapa ni kuonyesha kwamba hakuna urafiki na uswahiba baina ya wanawake wa Kiislamu na wanawake wa kikafiri. Sisi tumeruhusiwa kuwafanyia wema makafiri. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hawakatazeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale makafiri ambao hawakupigeni vita nyinyi wala hawajakutoeni katika majumba yenu na kuwafanyia wema. Hatujakatazwa kuwafanyia wema, usimdhulumu, umpe haki yake. Ikiwa hakuna budi amepata tatizo unaweza ukamsaidia, lakini jambo hili halifungui mlango wa mapenzi kwamba ndio shoga yako kipenzi, hutoki nyumbani kwake na yeye hatoki kwako, alafu kijikafiri. Jambo hili halifai, na tumekatazwa na mafundisho ya Uislamu, Qur'ani na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minhum waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Hii ni Qur'an. Enyi wale ambao wameamini, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi, wao kwa wao ni marafiki. Yule ambaye atawapenda katika nyinyi basi huyo ni katika wao. Hii ni Qur'ani, na kuna adilla nyingi sana za kukataza jambo hili. Hilo ni jambo la ngapi hilo? Hilo ni jambo la tatu katika mambo ya kimakosa ambayo wanayafanya wanawake. Ibtida'u al-kafirati bisalami wa tabadulu al-mawadda ma'ahun. Jambo jingine la nne katika makosa ambayo wanayafanya wanawake wengi, na tunawanasihi na nyinyi msiyafanye mambo haya, an-niyahatu 'ala al-amwat wa darbu al-wujuh wa shaqqu al-juyub. Ni suala hili, an-niyahatu 'ala al-amwat, kupiga makelele juu ya mayit, kunyanyua sauti za makelele na mayowe wakati wa misiba kwenye maiti, wa darbu alwujuh, na kujipiga nyuso, wa shaqqu aljuyub, na kuchana mifuko ya nguo, kwa maana kuchana nguo. Jambo hili min almunkarat alazima, jambo hili katika mambo mabaya maovu yaliyo makubwa, na baadhi ya wanawake wanayafanya haya, kupiga makelele mno kwenye misiba. Asiende msibani, hata hao waliofiwa hawataonekana vile anavolia yeye, na huenda wale kufa la mjui. Kaulizia pale pale msibani, kwani wale kufa ni nani? Ah, huyu alikufa ni fulani. Ah, anamuita nani huyu? Ah, ni mjomba wake huyu. Pale pale ataangusha kilio kama watajuana miaka 20 na makelele mpaka wale wafio wote hawataonekana. Jambo hili limekatazwa na sheria ya Uislamu. An-niyahatu 'ala al-amwat, ay raf'u as-sawt bisiyah wa nadb al-mayyit, kunyanyua sauti, kupiga makelele na kuomboleza maiti, na ukaanza kujipiga, wajipiga usoni, wajipiga makofi, nguo unachana chana kama madera wayachana, kanga wazichana, niacheni mimi, niache nyinyi, hamjui yalivyonifika mimi, subiri na wewe ufiwe. Ikawa ndo maneno yako haya Ni jambo ambalo halifai, limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi, isikilizeni kwa makini. Hadithi hii akhrajahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Umama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana al-khamishata wajhaha wash-shaqqata jaybaha wad-da'iyata bilwayli wath-thubur. Anasema Abu Umama, Mtume sallallahu, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam la'ana al-khamishata wajhaha, amemlaani mwanamke ambaye anaukwarua uso wake kwa kucha zake. La'ana al-khamishata wajhaha, amemlaani mwanamke mwenye kuukwangua na kuukwarua uso wake kwa makucha yake, eti kwa sababu ya amefiwa. Washaqata jaibaha, na Mtume sallam amemlaani mwanamke mwenye kupasua nguo zake. Wadaiyata bilwail, na amemlaani yule mwanamke mwenye kupiga mayowe kwa alwail, mwenye kupiga mayowe kwa kujuta, wathubur, na kulia kwamba ameangamia. Alwail ni kupiga makelele ya kuonyesha huzuni, ya huzni, kupiga makelele hali ya kuonyesha umehuzunika sana wewe, au kupiga makelele ya kuonyesha kwamba wewe umeangamia kwa msiba ambao umeupata. Mtume anasema, Abu Umama anasema Mtume alayhi salam amewalaani hawa wanawake wenye kujiparua uso kwa makucha yao, wenye kuchana nguo zao na kupiga makelele wakijuta na kujiombea maangamivu kwa misiba ambayo imewakuta. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la'ana al-khamishata wajhaha wash-shaqqata jaybaha wad-da'iyata bil-wayli wath-thubur. Bali imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Hadithi ya Abdullah bin Mas'ud alladhi rawahu al-Imam Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si katika sisi yule ambaye anajipiga mashavu yake akachana nguo zake na akaita kwa wito wa kijahilia, akapiga makelele kwa wito wa kijahilia. Si katika sisi anayesema hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali sikiliza maneno makali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mwanamke mwenye tabia ya kupiga makelele katika misiba. Sikiliza maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hadith sahih, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, an-naihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm al-qiyamah wa 'alayha sirbalun min qitran wa dir'un min jarab. Asema an-naiha, huyu mwanamke mpiga makelele huyu, ikiwa hatotubia kabla ya kufa kwake, yani hakufanya tauba kabla hajafa, akitubia atasamehewa, lakini asipofanya tauba kabla hajafa, tuqamu yawm alqiyama, atasimamishwa siku ya kiyama, yani siku ambayo watu wanafufuliwa. Wa alaiha sirbalu min qitran, na juu yake mwanamke huyu atakuwa amevalishwa nguo ambayo ameivaa gubi gubi, nguo ambayo inatokana na shaba iliyoyeyushwa. Qitran wanasema an-nuhasu al-mudhab, ni shaba iliyoyeyushwa. Waonaje shaba ikayeyushwa alafu ukavaa? Kisha sema Mtume sallam, wa dir'i min jarab, vile vile atapewa vazi la upele, ugonjwa wa ngozi. Ataadhibiwa kwa kupewa ugonjwa wa ngozi siku ya Kiyama. Tizama adhabu hii, atavalishwa nguo ya shaba iliyoyeyushwa na kupewa vazi na kupewa ngozi yenye maradhi ya upele na kuwasha kwa sababu ya kupiga makelele misibani. Tunasema jambo hili maalasaf, kwa masikitiko makubwa, Linafanywa na wanawake wengi na wengine wa Kiislamu, tena wengine wajiita ni wanawake wa sunna salafiyat, eti waambiwa ni wanawake wa kisalafi. Makelele kwenye msiba kwelikweli, na kuzungumza maneno mabaya ya kuonyesha kwamba hajaridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu aliyoitoa. Anazungumza lugha za ukufuru, yale ambayo Allah ameyahukumu, wala haridhiki. Huu si utaratibu wa Kiislamu. Tunawasikia baadhi ya wanawake kwenye baadhi ya misiba mpaka wanafikia kuzungumza kwamba ni bora angekufa fulani kuliko huyu aliyekufa. Wako hao, baba umekufa haraka, umekufa haraka sana, umeumwa kidogo tu jamani, si bora tungekufa sisi wengine kwa umuhimu wako. Azungumza lugha kama hizo, na akinyamazishwa hanyamazi. Haya yapo kwenye baadhi ya miji. Jambo hili halifai, watakiwa uumie moyo wako kwa msiba ulioupata, jicho lako litoe machozi, hujakatazwa, lakini usizungumze isipokuwa maneno ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kulia kupo, kuumia kupo, lakini usivuke mipaka ikawa ni makelele, sasa ni niyaha. Na hapa pia nitafanya jambo moja. Pana baadhi ya watu leo wanafanya kazi za kulipwa ajira ya kulia kwenye misiba. Mshasikia hayo? Hayo kama hamjasikia basi yapo. Kiko chama cha kulia na kuomboleza misibani, ni kikundi cha wasanii hicho, wapo Dar es Salaam, hata Arusha wapo. Nimewahi kuwaona Moshi mara kadhaa, wanakodishwa kulia, lakini kwa kulipwa pesa. Tena wenyewe wana uhodari kweli kweli. Wakifika pale kila mtu anagawana. Kuna wengine wanakuwa ni mashangazi, shangazi wa marehemu, kuna wajomba wa marehemu, kuna mama mkwe, mwingine ni mke wa marehemu. Wanalia hao na makamasi yakiwatoka, lakini kumbe wako kazini wenyewe. Kuwaleta watu hao kwenye misiba pia haifai. Au baadhi ya wanawake kama mama zetu huko zamani, wa mama wa Kiswahili, wanahamasisha watu walie, jamani, karibia maiti anatoka sasa, tujiandae. Yani wakati maiti yuko ndani, sasa anatoka jamani, tujiandae jamani. Alafu akiashiria mikono, haya haya haya, watu wanamwaga ukunga hapo. Wee! Jambo hili halifai, na haya yanafanyika. Kuna wanawake maalum wanakaa milangoni waangalia, ashaoshwa, ashavikwa sanda, ametoka jeneza, anakwenda msikitini, anaambiwa haya, huyo sasa. Anapokewa na vilio, makelele, wajitupa, Wengine wakimbiza jeneza lile. Tumewaona watu kama analikimbiza, niingizeni mimi huko, niingizeni niende naye, niende naye, na uchungu sana. Lakini muongo pale pale kusema aliekeni chini hilo, aliekeni chini, njoo, ataingia. Urongo, tunakosa dini, nitazikwa naye, niingizeni, uongo. Mambo haya yasifanyike kwa sababu sheria ya Kiislamu imeyakataza. Sizungumzi mcheke, mimi ninapiga mifano kwenye mambo ambayo yanafanyika yapo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo halifai. Jambo la nne ni nini? An-niyahatu ala al-amwat wa darbu al-wujuh wa shaqqu al-juyub. Ni suala la kupiga makelele kwa kuomboleza kwa maiti na kujipiga nyuso na kuchana nguo, mifuko na mfano wake. Jambo la mwisho kwenye darasa yetu ya leo katika makosa ambayo wanayafanya wanawake, aljahlu bi umuri dini wal-i'radu an ta'allum al-ilmi shar'i wa khususan ma yataallaqu bi ahkami an-nisa. Na hili jambo pia si dogo, ni jambo zito. Jambo la tano kwa leo katika makosa ambayo wanayafanya wanawake wengi, aljahlu bi umuri din, ni ujinga katika mambo ya dini. Aljahlu bi umuri din ni ujinga katika mambo ya dini. Wal-i'radu an ta'allum al-ilmi shar'i, na kupuuza kutokana na kusoma ilmu ya kisheria, wa khususan, na hasa hasa ma yataallaqu bi ahkami nisa, yale ambayo yanafungamana na hukumu za wanawake. Yani tabia ya kutokupenda kusoma dini hii.
Hii ni sifa mbaya ambayo wako nayo baadhi ya wanawake, hawataki kusoma. Yatafunguliwa madarasa, watapewa taarifa, hakuna kiingilio, hakuna ada, lakini haji darasani, haji. Na lau akija si msomaji, akija amefata mambo yake, ima na biashara kaja kuuza, utamwona mwenyewe kaa kule kwenye kona na kibegi chake, jamani, kabla mjaondoka ninasidiria. Ndicho kilichokuleta hapa. Au umbea, huyu kafanyaje, huyu kafanyaje, huyu kafanyaje, huyu kavaa nini, dera lake zuri mashallah, shungili la wapi hili, lakini shungi lake refu lile, jamani, pepe pepe pepe. Ndo kazi yake hiyo madarasani. Na hasa wanawake hawa ambao tunawafundisha nyuma ya hijab, sisemi wote, baadhi yao. Sisi masalafi walillahi alhamd tunatekeleza sheria inavyotaka kwa mujibu wa sunna, kufundisha nyuma ya hijab, kwa sababu hii ndiyo amani kutokana na fitna. Tunapowasomesha wanawake tunawasomesha kama hivi, min wara hijab, nyuma ya pazia. Kwa hiyo hatuwaoni sisi. Sasa yawezekana huko hakuna kusoma, kuna wengine pengine wamelala, na hata hapa tunapozungumza muhadhara pengine kuna wengine wamelala huko, labda kwa kuwa yupo mushrif anawasimamia, lakini madarasa yanakuwa hivyo, wengine wamelala, mwingine auza hichi, wengine wapiga story, si wasomaji. Jamani, hili ni jambo mbaya. Suala la kutokupenda kusoma ni kosa, si hilo tu, bali kupuuza kujifundisha elimu ya kisheria, na hasa hasa yale mambo ambayo yanafungamana na mwanamke. Ujue mwanamke ibada zako za faradhi, ujue namna gani utajitaharisha, ukipata hadath, ni hadathi ndogo au ni kubwa, ujue hukumu za damu. Hii ni damu ya hedhi na hii ni damu ya istihadha. Damu ya hedhi ikoje? Damu ya ugonjwa ikoje? Najitaharisha vipi? Ahkamu nifas, ufahamu mambo hayo, ufahamu haki za mume wako ni zipi, ni upi wajibu wako, ufahamu haki za watoto wako, ufahamu hijabu ya kisheria yatakiwa iwe vipi, hasa hijabu ya kisheria ni ipi, inaanzia wapi? Hijabu ya kisheria inaanzia kwenye moyo na kwenye matendo yako, kisha kwenye nguo uliyovaa. Usije ukavaa hijab kama baadhi ya wanawake, ukimtazama mashaallah, mutajalbiba mutahajiba, hijab full kabisa, baibui refu, shungi yake iko vizuri, kavaa soksi zake, ana gloves, ana niqabu tena ili ya chekeche ambayo huoni hata macho, lakini hana adabu, hakuna fedhuli kama yeye, hakuna fedhuli wa mdomo kama yeye, hana haya, hajui vibaya, atakwambia lolote saa yoyote. Pana wanaume 10, 20 hajali, watoto wengine wanaitwa makauzu, hajali, mwanamke hana haya. Hiyo hijabu itakuwa imekusaidia nini? Lakini unaposoma unafahamu nafasi ya hijabu. Hijabu ni hishma umepewa na Uislamu, watakiwa ujiheshimu. Idhan jambo hili nimelizungumza sana kwa sababu ni jambo muhimu, swala la kusoma. Fa inna al-islama yuharibu at-takhalluf fi kulli al-mayadin. Uislamu unatukataza mtu kuwa nyuma nyuma kwenye maeneo yote, na hasa kwenye dini. Na ndio maana Uislamu umempa mwanamke nafasi ya kusoma kama anavyotakiwa mwanaume asome. An Anas radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi mno kwa kila Muislamu, Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, kusoma ni lazima. Bali katika hadithi nyingine ya Anas, kwenye riwaya nyingine imekuja talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu. Wa inna talibal ilm yastaghfir lahu kullu shay'in hatta alhitani fil bahr. Wa inna talibal ilm, na hakika mwanafunzi mwenye kusoma ilmu, yastaghfiru lahu kullu shay'in, kinamuombea yeye msamaha kila kitu, Hata alhitani fil bahr, mpaka samaki baharini pia wanakuombea maghfira, wakuombea msamaha, kwa sababu wewe unasoma dini. Kwa hivyo Allah Allah, ayatuha talibat, enyi wanawake wanafunzi wetu wa kike, nyinyi mmetoka makwenu, mmeacha shughuli zenu, mmeacha miji yenu, mmeacha watu mnaowapenda, wazazi wenu, walezi wenu, ndugu zenu, mmekuja hapa sehemu ambayo ni finyo, mmefungiwa huku ndani kama kuku, hamtoki, vyakula ndio hivyo hivyo havieleweki, vibaya na nini, lakini lengo mmekuja kusoma. Tufahamiane? Kwa hiyo watakiwa ushughulike na lile ambalo limekuleta. Tumia huu muda kusoma. Leo uko hapa, baada ya muda hautakuwa hapa. Lakini ukiutumia vizuri huu muda wako ambao umejaliwa uko hapa, utakuja kuukumbuka. Kesho kuta unakuwa mama, kesho kuta unakuwa mke, utakuwa na majukumu makubwa nyumbani, hutaweza kusoma. Sisi tunao baadhi ya dada zenu, baadhi ya mama zenu wanatamani kusoma, hawawezi tena. Wanatamani kuhifadhi, hifadhi haikai. Usiku kucha kitoto hakilali, cha nyonya tu au chalia kijulikani kina njaa kimeshiba. Hapa pana kuhifadhi, hapa pana hifadhi gani hapa? Kwa hiyo wanatamani kusoma lakini hawawezi, majukumu makubwa. Lakini ikiwa umetumia huu muda wako hivi sasa, umeletwa na mzazi wako hapa, unakaa hapa, huulizwi kula wala chochote, chakula waletewa mwenyewe kama manager, kifika chakula chaletwa, washindwa kusoma. Tumia muda huu kusoma, ufahamu dini yako, na baada ya hapo ukawafundisha watu wako, na inshallah baadaye utakuwa ni mama bora kwenye familia yako. Kwa hiyo katika mambo muhimu, ndugu zangu Waislamu, enyi wanawake, ambalo haitakiwi tughafilike nalo ni suala la kusoma, na nafikiri mshasikia mawaidha mengi sana kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo lazima tujitahidi kusoma, na katika makosa makubwa kabisa ni ujinga kwenye dini na kupuuza elimu ya kisheria. Pana wanawake wana tabia hiyo, anaona kusoma dini ni ushamba, hayupo tayari kusoma dini, au anasoma dini mtu ambaye amekosa la kufanya. Na hata baadhi ya wazazi wako hivyo, unapofeli ndio unaambiwa usome dini. Ujinga tu, kufeli tu, wenzako wote wamefaulu, wewe umefeli maswali yenyewe rahisi, utafikiri akipewa ataweza. Nenda kasome dini huko sasa. Yaani kama vile dampo hapa, Wale mazuzu ambao ni kupata zero shule ndio wanasukumiwa huku sasa kwenye dini. Sasa huku ni kuitukana dini yetu na kuikosea adabu dini. Dini yetu si ya mazuzu. Watu wenye akili zao nzuri, wenye maarifa mazuri ndio wenye kusoma elimu ya dini. Watazame maulama wetu, maulama wetu ni watu wenye akili, wanazungumza mambo ya elimu. Utaona mambo yanayozungumza ni mambo ambayo yanafikirika, na sio kutukusanyia mafelia ndio kuwaleta kusoma dini. Lakini tujalie umefeli, ukijitoa kimasomaso, ukasoma, ukajitahidi, Allah atakufungulia. Lakini unatakiwa kwenye moyo wako usidharau elimu ya dini, usidharau leo wala usidharau baadaye ukishakuwa mama, na wala usiwakubalie wale wenye kuidharau. Ukimuona mtu anayezungumza elimu ya dini vibaya kwa dharau, mpe nasaha. Hajajirekebisha, usimfanye rafiki yako, na watakiwa umchukie kwa ajili ya Allah, umchukie kwa sababu huyu anachukia elimu ya dini. Na ukiona mtu anapupia kuwasomesha wanawe dini, anawasomesha dini, anapupia wajue dini, usimdharau ukamuona ni mtu ajielewi. Kuna baadhi ya watu wako hivyo. Kuna mtu anajuhudi watoto wake wasome dini, ana uwezo kupeleka maskuli, ana uwezo kupeleka maskuli sekondari za maana, elimu za msingi akawapeleka katika shule bora kabisa za English medium, lakini unaona mtu wala hana habari na mambo hayo, anajitahidi kutumia pesa yake kuwasomesha watoto wake dini. Usifikiri ni mjinga, huyo ndio mjanja. Mjinga ni wewe ambaye unamshangaa yeye. Wewe ndio hujielewi. Sisi pia tunakushangaa wewe. Sisi pia. Kusoma dini hakuna mfano. Dinuna ra'su malina, dini yetu ndiyo mtaji wetu. Sisi hatuna mtaji mwingine. Mbele ya Allah nini kitakusaidia? Na kuuliza yeye mwanamke wa Kiislamu, mbele ya Allah una msaada mwingine? Huna.
Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakusaidia. Utaijua vipi dini wakati hujasoma wewe? Kwa hivyo ni nasaha zangu hizi nawapa nyinyi mabinti na wale ambao zitawafikia. Allah Allah, jitahidini kusoma elimu ya sheria. Na hili ni jambo la tano, na muda wangu umekwisha, tutaishia hapa. Hii ni saa 12 kasoro dakika 5, ndio muda niliojipangia mpaka 12 kamili. Na leo tumeanza insha Allah darasa yetu, tumesoma mambo matano. Mambo matano katika mikhalafa ya kisheria ambayo wanawake wanaifanya. Insha Allah darasa zinazofuatia tutaendelea la sita, la saba, mpaka pale ambapo Allah atuwafikisha. Na mambo takriban 89 au 90 katika mambo ya kimakosa ambayo wanayafanya wanawake wengi, ambayo nilikusudia niyaseme kwenu kama ni nasaha. Insha Allah tutakuwa tunayasoma kila siku ya darsa mpaka yaishe. Na darasa yetu itakuwa ni hivi kama mawaidha, tunazungumza kupeana mawaidha, na mimi ninatumia kitabu changu hapa. Tumefahamiana? Kwa leo ndio mwisho, tutaendelea katika siku inayofuata, na nafikiri ni Jumatano insha Allah. Jumatano na Alhamis. Darasa yetu ni siku 4: Jumamosi, Jumapili, Jumatano na Alhamis. Ila hadha alqadri kifaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna maswali katika haya niliyoyasema yaandikwe, na kama hakuna basi ni vizuri. Hizi ni nasaha tu.